Mazishi ni yetu, maisha ni yako, lakini mazishi ni yetu. Jianza kujiuliza kwa nini wamesema hivyo, ya kwamba kuna siku ambayo wewe utakuwa hauwezi kabisa kujisaidia. There's no way that utakuwa unaweza. Mimi na wewe kuna siku ambayo itafika ambayo hatuwezi ama hatutakujaweza kabisa kamwe kujisaidia na lolote. Hata kufunga macho tutashindwa. Tutatarajia mtu aje atufunge macho hivi, tutakuwa hatuna lolote ambalo tunaweza tukafanya. Tutatarajia mtu ambaye ni binadamu pia, si mashine ambayo itafanya hiyo kazi, ni binadamu. Kuna kauli inayosema asiyefunzwa na mzazi wake ama asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Haimaanishi hii kauli ya kwamba yule mtu aliyetajwa mama yako ni kwamba ni yule mama yako mzazi aliyekubeba miezi 9 ndani ya tumbo. Mzazi ama mama anaweza kuwa mtu yoyote yule ambaye anakupa ushauri bora wewe uweze kuufata na kujaribu kukuelimisha ili ujaribu kuacha yale maovu ama ujaribu kuacha ile njia mbovu ambayo unaifata ama ile njia mbovu ambayo unaishi at that time. So nafikiri last time nilikuja nikaongelelea kuhusu huyu msichana kutoka 256, that is Uganda, ambaye alikuwa yuko jijini Abu Dhabi kule akifanya kazi zake, lakini sasa akawa ako na tabia sana sana ya kupenda kuonyesha ule ufahari wake ama kupenda kuonyesha yale maisha yake ya fahari ambayo alikuwa ako nayo ndani ya country ambayo ni Abu Dhabi that is, na mwisho wa siku akahusudiwa ama mwisho wa siku akaekwa hasad, nasema hivyo, na baadaye mwisho wa siku kwa sababu ya mvutano kadhaa ambao alikuwa nao yeye na mtu wake wa karibu ambao wengi sana walitabiri ama walishuku ya kwamba alikuwa boyfriend wake, maskini akaanguka kwenye staircase na hivyo basi akaweza kuumia mguu, na baada ya kuumia mguu alikuwa hawezi kamwe kuendelea na kazi, of which ile kampuni ambayo alikuwa afanya kazi ikabidi wamrelease ili aweze kurudi kwao, kwa sababu at that time asingeweza kuendelea kufanya kazi na kampuni, kwa sababu maadam hakuumia kazini, kampuni haikuweza kuchukua responsibility ya kuishi na mtu kama huyo, kwa sababu automatically kunayo sheria ndani ya Arabuni, endapo mtu ataumia akiwa kazini, basi anastahili akuwe treated na ile kampuni na bado apewe basic salary yake mpaka pale atakapopoa ama mpaka pale mwenyewe atakapoitisha ya kwamba yataka kurudi zake kwao. Na hata akisema atakurudi zake kwao, pia kuna Ministry of Labor ambayo lazima iingilie kati endapo anastahili kurudi kwao kwa ile state ambayo yuko, ama anastahili ya ahudumiwe na ile kampuni ambayo yafanya kazi nayo at that time. Sasa hebu angalieni huyu msichana wetu amerudi zake kwao, maskini amerudi zake kwao. Sasa hivi wazazi wake ndio wanamshughulikia. Wazazi wake ndio wazazi ambao walikuwa wakimuadvise, wakimwambia kwamba njia hii na hii na hii sio salama, ama njia hii na hii sio nzuri, mwana wetu, geuza njia hii na hii na hii, lakini hakutaka kamwe kabisa kusikiza. Na hili ni funzo tu, baadhi ya funzo ambalo mimi nawe twafaa tujifundishe, ama mimi na wewe twafaa tuchukue kama mfano bora ulio hai kabisa, kwa sababu I'm very much sure kwamba huyu msichana endapo siku moja tutapatana naye na tumweke kwenye kioo kama hivi, tumweke kwenye bench, tumuulize vile vitu ambavyo alikuwa anapitia before hii incident, ana mambo mengi sana ya kusimulia, ama anao ushuhuda mwingi sana wa kutusimulia ama kutuelezea, kutuambia vile vituko ambavyo alikuwa apitia mpaka sasa amerudi kwao na sasa hivi ashughulikiwa mpaka chooni, kila kitu, kuanzia kuvalishwa nguo mpaka vyote ambavyo alikuwa afanya yashughulikiwa na mzazi wake. Kitu ambacho tunafaa tujifunze hapa, tusidharau wazazi. Oh, kitu chochote tusidharau wazazi. Watu wengi sana ambao watu kwa Uarabuni ama watu wengi ambao wanafanya kazi Uarabuni, utasikia mtu analalamika anasema, kila wakati mzazi wangu ama kila wakati baba yangu mama yangu ananiitisha pesa each and every time, nimechoka mimi, nimechoka, I'm so much tired because I'm so confused because wazazi wangu wananiitisha pesa each and every time. Sawa sawa, umechoka kwa sababu wazazi wako wanakuitisha pesa, lakini get to know, get to realize that whatever gonna happen to your life, chochote kitakachotokea kwa maisha yako, mtu wa kwanza ambaye atapigiwa simu ni baba yako ama mama yako, aelezewe kuhusiana na ile state ambayo uko at the moment. Na hata umkataze pesa vipi huyu mama, hata umfanyie kipi huyu mama, wallahi, mwisho wa siku hata mama yako akaambiwa wewe umevunjika mguu sasa hivi, ama umefariki, ama kitu chochote ambacho kibaya kimekutokea, hata kama mama yako umemfanyia mabaya mangapi, tena mama yako atasimama na wewe.
Mama yako atasimama na wewe no matter what. Hata sema kwamba achaneni naye, mwenyewe alikuwa akifanya hivi na hivi, acha. Very rare, maybe 0 point something percent, kidogo sana. Wengi lazima watashika njia na lazima wengi wao watakufuatilia, watahakikisha kwamba wamekushughulikia kuanzia A mpaka Z. Mimi nimechukua tu mfano wa msichana nikaanza kumtoa machozi, nikasema huyu msichana alivyokuwa akielezewa mpaka wenzake wa kutoka Uganda walikuwa wakicomment kwenye section zao, kwenye I mean post zake, wakimwambia dada, vaa vizuri. We all know that ukiangalia Uganda, Kenya, Tanzania, katika hizi nchi tatu utaangalia wasichana wengi ambao wanavaa vibaya na kujitoa hadharani, wengi wametoka Tanzania na Kenya. Huu ndio kweli, hata mkasirike, wengi ni Tanzania na Kenya, lakini utapata Uganda wako yes, wale ambao ni wakorokora, but very few. Wengi wao mashallah wamejaliwa na adabu na utu na utulivu, wengi wao utasema hivyo. Na haimaanishi ati Kenya na Tanzania pia hakuna wasichana warembo ama hakuna wasichana ambao wanajua kujistiri, wapo pia as well, but nasema kuhusu a big number, yani a big percentage of people ama of ladies utapata kutoka Uganda wana kale ka heshima na kale ka uoga na kale ka respect kidogo ambako wako nako. Sasa ukiona wa Uganda wenzao wanajaribu kumadvise huyu msichana, dada yetu, basi vaa vizuri, usipende kujionyesha kwa waja, waja sio wazuri, midomo ya watu sio mizuri mingi, macho ya watu wengi sio mizuri, jaribu kurekebisha. Msichana kuwaisikia, alisema maisha yangu, this is my life, najua mimi mwenyewe kule nilikotoka, niacheni ni enjoy. Mwisho wa siku ameenjoy, mguu umevunjika, hakuna mtu wa kumsaidia, yarudi kwa wale wale ambao alikuwa yawaambia yajua maisha yake venye ya treat. Ndio msemo mwingine nilikuwa nimesikia wanasema kwamba mazishi ni yetu, maisha ni yako, lakini mazishi ni yetu. Jianza kujiuliza kwa nini wamesema hivyo, ya kwamba kuna siku ambayo wewe utakuwa hauwezi kabisa kujisaidia, there's no way that utakuwa unaweza. Mimi na wewe kuna siku ambayo itafika ambayo hatuwezi ama hatutakujaweza kabisa kamwe kujisaidia na lolote, hata kufunga macho tutashindwa. Tutatarajia mtu aje atufunge macho hivi, tutakuwa hatuna lolote ambalo tunaweza tukafanya. Tutatarajia mtu ambaye ni binadamu pia, si mashine ambayo itafanya hiyo kazi, ni binadamu ambaye atakuja fanya hiyo kazi. So tujaribu kuishi ni vizuri, tujaribu kuishi in a way that tujue ya kwamba mtu yoyote anaweza kuwa msaada kwako, na mtu yoyote yule ambaye anakuelimisha na jambo lolote lile anaweza kuwa mzazi wako. Haimaanishi kwamba mzazi ni yule mtu pekee yake ambaye amekutoa ndani ya tumbo. Tusijaribu kudharau mtu yoyote kabisa hapa duniani, kwa sababu tunasema kuna leo na kesho. Binadamu hatujafa, hatujaumbika. Nasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu unaweza mtukana na akifika katikati ya mto akajididimisha, nawe pia udidimie ama akumeze, alafu things gonna be different from this. So let's learn from this story and let's try to change our lives. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.